Asante sana Mwanahamisi Hamadi. Kwa sasa niko katika mji wa Ukunda na nimetaka tu kupata maoni ya wale wakaazi kuhusiana na swala zima la ukosefu wa nidhamu shuleni na hata hatua baadhi ya wanafunzi kuchoma mashule na hata yale maoni baadhi ya wakazi ambao nimeongea nao na pia tutaweza kuwasikiza na kuwatazama. Ni kwamba hatua moja ama nyingine ile, wengine wanaonekana kuunga mkono hatua ya idara ya upelelezi kuorodhesha makosa ya wanafunzi ili kuona kwamba iwapo atapatikana na makosa basi hatapewa ile tunaita kwamba good conduct ama stakabadhi ya nidhamu. Na niko tu na wale walimu wa zamani, tunataka tu nijue, je, wakati wao kulikuwaje, mbona migomo haikuwa imechacha ikilinganishwa na hivi sasa? Na kwa sasa najiunga tu na mwalimu mmoja wa zamani, utueleze hatua ya serikali kutaka kuorodhesha makosa ya wanafunzi, je, ndio suluhu kwa hii migomo ambayo imechacha sasa katika mashule?
Kwa majina mi naitwa Richard Onsongo, nilikuwa mwalimu. Kuorodhesha wanafunzi ndio in future wasipate certificate zao za good conduct ni makosa. Hiyo ni adhabu, hiyo ni makosa kubwa sana DCI kufanya hivyo, na DCI waje ajue hii nchi ina sheria zake. Yeye hiyo ni proposal aipeleke bunge, wabunge wafanye public participation ndio ipitishwe ama ikataliwe, lakini kwa mimi naona ni makosa. Mtu mwenye makosa kabisa kwa mashule, principals ndio wenye shida sana kwa mashule. Kwanza wao ni miungu mingine kwa mashule, hawawi karibu na wanafunzi, ndio sababu migomo hii inatendeka. Na hatuwezi kuangalia wanafunzi peke yao, hata viongozi wetu hawana nidhamu. Wanafunzi wameiga viongozi kwa sababu kila wakati wana migomo pia, hata madaktari, hata lecturers pia wana migomo. So hatuwezi kuadhibu wanafunzi vibaya, na wala na sisi wenyewe ndio tuna makosa.
Wacha tusikize mwingine. Mwalimu pia unaweza ongea kwa kifupi. Umesikia mwenzako kwamba anasema kwamba haifai kuorodheshwa makosa kwa wanafunzi. Wewe je, unaunga mkono kauli ya mwenzako ama vipi?
Kwa jina naitwa Simon Mwachia na mimi pia nishakuwa msimamizi wa mashule kwa muda mrefu sana. Kwa kusema kweli, mimi naunga mkono wanafunzi kuadhibiwa, lakini ningependa kwamba adhabu hiyo iwe na kipimo. Tuletee itembeze katika public, kuwe na public participation ili watu waweze kuchangia kuhusu mswada huu. Lakini tuiye kabla hivyo tuangalie chanzo cha makosa haya ni nini. Mimi kitu ninasema ni kwamba bado mpaka sasa katika shule nyingi hakujakuwa na nafasi watoto wanaweza kumwona mwalimu mkuu kwa urahisi wakiwa na shida fulani. Nichukulia mfano, kwa mfano wakati ule tulikuwa na director wa Starehe Boys Bwana Griffin. Alikuwa na kitu ilikuwa inaitwa baraza, ambapo mwanafunzi akiwa ile baraza anaenjoy ile immunity. Unaweza sema jambo lolote, makosa yoyote ukiwa pale na hutaadhibiwa kwa sababu umekuwa katika ile baraza pale. Sasa ilikuwa ni njia moja wale watoto kutoa shida zao. Siku hizi unakuta watoto hawana nafasi ya kutoa shida zao. Na unapata nafasi ambayo anaweza kutoa shida zao ni kufanya mgomo tu peke yake. Na mifano nje wameona mingi kwamba watu wakifanya migomo ndio wanasikizwa. Ndio akaona pia na wao pale katika shule waweze kufanya migomo ili waweze kusikizwa.
Kwa hivyo suluhu ni gani? Yaani kifupi suluhu ni gani kwa tatizo lote?
Suluhu nasema ni kwamba kuwe kuna njia mwafaka za wanafunzi kuwafikia wakuu wa shule kwa urahisi. Hiyo itakuwa njia moja rahisi zaidi, na ambapo principal anaweza kufikia kwa haraka na kwa urahisi na wanafunzi. Maana mara nyingine wanafunzi wanadhulumiwa na mwalimu, inakuwa hawana njia nyingine ya kumfikia hata yule mwalimu mkuu na kumweleza kwamba kuna shida gani. Wanakaa na shida hizi mpaka mwisho anakuwa sasa anatoa ni migomo sasa.
Haya, wacha tupate mhadhiri wa chuo kikuu cha Mombasa kwa kifupi tu, turudi kwako Mwanahamisi. Pengine kwa kifupi una yapi ya kusema?
Kwa jina naitwa Joseph Oliech, ni mhadhiri wa chuo kikuu. Na mimi ningependa kusema hatua ya DCI ya kuhakikisha watoto wetu hapo mbele hawatakuwa na nafasi yoyote wakifanya makosa ya kuchoma manyumba ya shule na kadhalika. Hiyo ni hatua mzuri kabisa, kwa sababu kwa kuchoma mashule ni makosa kubwa tu kama ubakaji, na kila mtu ambaye anafanya makosa kama hiyo anafaa achukuliwe ma fingerprints kwa siku ya usoni, hawezi hata kupata kazi, na vile vile ni vyema ikitumika kwa watoto wetu wa shule.
Na pengine nikirudi, utaona kwamba ni kuharibia maisha ya watoto.
Hapana, sio kuharibia, itafanya watoto wawe wanachukua precautions, wasifanye makosa ili Siku ya huzuni wawe na nafasi ya kufanya kazi.
Asante. Haya, Mwanamisi, umesikia hoja kalikali kutoka kwa walimu wa zamani na mmoja wa waadhiri wa chuo kikuu ya kwamba atakayepatikana na makosa ima ni mwanafunzi ama si mwanafunzi, lazima mkono wa sheria uweze kumfikia. Lakini wengine pia wakionekana kugawanyika kwamba hatua hiyo huenda basi ikawaharibia maisha ya usoni kwa wanafunzi. Na pengine pia kufahamu kwamba katika kaunti ya Kwale bado visa vya shule ama mashule kuweza kutekelezwa moto havijaripotiwa hivyo sana, kwamba kisa cha hivi punde kilikuwa cha shule upili ya Waa ambayo ilikuwa katika majuma matatu yaliyopita. Lakini tuendelea tu kuwa macho kujua ni yapi yatakayojiri katika mashule hasa katika kaunti ya Kwale. Kurudi kwako studio, asante Mwanamisi.